Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tuko katika Ramadhani ya mwezi 15, fika katikati juu ya mlima. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tushuke nayo kwa salama, ayakubali katika haya mema aliyotuafikia kuyafanya, tupokelee, ayazidishe mengi na tuhifadhi tusije tukayafanya mabaya katika muda uliobakia. Babu ma yaqulu almusafiru idha taghawwalat alghilanu, mlango wa yale ambayo mtu anayasema msafiri. Babu ma yaqulu almusafiru, mlango huu kwa yale ambayo anayasema msafiri. Idha taghawwalat alghilanu, idha taghawwalat alghilanu, pindi atakapojitia sura, akajitia rangi, akajifanya rangi shetani. Maana shetani kakutokezea, shetani ana vituko kama utakaposikia tafsiri yake. Sema rawaina, tumepokea fi kitabi Ibn Sunni, katika kitabu cha huyu Ibn Sunni rahimahullahu, an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amlazi na baba yake wote masahaba. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtukufu daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema idha taghawwalat lakumul ghilanu fanadu bil adhani. Idha taghawwalat lakum al-ghilanu, idha taghawwalat lakumul ghilanu fanadu bil adhani, fanadu bil adhani, sio bil adhani, fanadu bil adhani. Qultu, mimi nimesema, wal ghilanu, nini hii ghilanu hii? Jinsu min aljinni, ni jinsi hiyo katika majini, washayatini, na mashaitani, wahum nao ni saharatuhum, ni wale wachawi wao. Wahum nao saharatuhum, ni wachawi wao. Kama ilivyokuwa katika binadamu kuna wachawi, na katika majini pia kuna wachawi. Katika majini ina maana wengine si wachawi, wengine si wachawi, ndio maana yake, ndio mafupi yake. Wa maana taghawwalat, nini maana taghawwalat? Kama alivyotuambia hapa, babu ma yaqulu musafiru idha taghawwalat al-ghilan, maana yake talawanat fi suwari, akajitia sura, akajitia rangi katika sura tofauti tofauti. Talawanat fi suwari, kujitengeza, maana yake rangi tofauti tofauti. Shetani akakujia, anaweza kukutokezea machoni mwako shetani, ayana ni tukamuone. Sasa mambo haya yakija yakatokea, aweza kuwa mtu kamkataa. Walmuradu, na makusudio, idfa'u sharraha bil adhani, yani iondosheni shari yake au kingeni shari yake kwa adhana. Fa inna shaytana, hakika shaytani, idha sami'a al-adhana, akisikia adhana, adbara, anakwenda mbio. Shaytani akisikia adhana anakwenda mbio, bali kuna hadithi nyingine, shetani akisikia adhana anakwenda mbio na huku mashuzi anamtoka. Unafahamu eh? Ziko hadithi nyingine, shetani akisikia adhana anakwenda mbio na huku mashuzi yanamtoka. Mashuzi haya yanamtoka sasa mpaka asisikie adhana, ndio salama yake. Lakini akisikia adhana basi anakuwa na raha. Waone majibu hao. Akiadhiniwa tutasikia anaanza kuweseka. Majibu ni sampuli ya shetani hapa. Mbwa wewe siku zote sikiza adhana, kama kuna majibu pale utamsikia mbwa. Mbwa atakaye kuwa awe wa kizungu awe hawa wa kikwetu, utamsikia anasema tu Mpaka imalizike adhana, mdomo juu. Kwa hivyo adhana akikutokezea shetani, kumbuka kuadhiniwe tu basi, adhini tu Allahu akbar, Allahu akbar, basi atakwenda mbio. Kama wewe ulikuwa umepata hofu, sasa atapata hofu yeye na atakwenda mbio yeye. Sasa wewe ujikaze tu basi, wewe ujikaze kweli kweli, la sivyo baada ya kwenda mbio yeye akatoka mashuzi, wewe utakuja kuhara. Sasa jimone. Mungu asituoneshe shari zao. Basi fa inna shaytana, hakika shaytani idha samia al-adhana, akisikia adhana adbara, wenda mbio. Waqad qaddamna, na hakika tumetanguliza ma yushbihu hadha, yale ambayo yanafanana na haya, au yashbahu hadha, inafanana na haya, fi babi, katika mlango ma yakulu, bali ambayo anayasema mtu idha arada lahu shaytan, pindi akizukiwa na shaytani. Fi awali kitabi al-adhkari, mwanzo wa kitabu cha al-adhkari, hichi ni kitabu cha al-adhkari, wa da'awati, na dua, lilumuri al-aridati, kwa mambo ambayo yenye kuzukia. Wadhakarna, na tumetaja annahu yanbaghi, kwamba inatakikana an yashtaghila biqiraati al-Qur'ani, mtu ajishughulishe na kusoma Qur'ani, bilayati almadhkura, aya zilizotajwa, fi dhalika, pahalapo za kujikinga na shari ya shetani. Kwenye mlango huo, mlango wa dhikri na daawati, pindi akizukia shetani kuna dua, sura hapo zina aya zimetajwa, mtu ashughulike nazo sana hizo, baada ya kushakuwa na shari za shetani. Naam. Na wanyama kubwa pia, mtu akikutana na mnyama mkubwa, mnyama mkali pia, ukipiga takbiri tu basi, pengine sio pengine ndio utamtoa mbio yeye sasa, au ashangae asijue la kufanya. Tokezwa na simba ghafla hivi, joka kubwa, Allahu akbar, basi ima atageuza njia ende zake au atasimama wewe ende zako, yeye ashangae. Itakujikaza kweli kweli. Mwenyezi Mungu atuonyeshe shari na wanyama wabaya. Kwa hivyo shetani hujifanya sura tofauti tofauti katika anapojifanya. Talawanu fi suwari, anajitia sura na rangi tofauti tofauti kubabaisha watu. Nafasi hiyo wamepewa katika miili yao kujigeuza geuza. Naona kuna hadithi ile Abi Ayyub anasema kana li tamrun fi sahwa fakanat alghawlu taji'u fatakhudh. Alghawlu ni ndio shetani huyo anajifanya fanya kujigeuza geuza. Abi Ayyub al-Ansari alikuwa na tende zake mwenyewe. Basi kila siku anaona ile tende inachukuliwa, mara anamshukia huyu ndiye. Ah, vipi bwana? Ah bwana, siji tena mimi. Shetani anambia siji tena mimi leo. Siku ya pili kaja. Kisa hichi kimekaririka na kwa Abi Huraira pia. Kaja tena shetani yule anambia sichukui tena mimi. Hivyo haya nakupa ahadi hiyo kabisa. Akaja tena mara tatu akamshika, akamwambia leo, maana mara kwanza umekuja, akamwambia wewe ni moja kwa moja nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kajifanya mtu, kajifanya kama ambaye nakushika nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana bana, nachukua ahadi mimi siji tena hapa. Kweli nakwambia. Siku ya pili akaja tena. Siku ya tatu akamwambia leo sisikii lolote lako. Nakupeleka tu moja kwa moja, akamwambia basi sikupi kitu wewe. Sikupi kitu wewe ukatumia kwamba itakuwa ndio hifadhi yako hapo, haingii yote kuja kuchukua hii kwenye hala yako hii, kapu lako hili. Ambia kitu gani tu? Akamwambia soma Ayatul Kursi. Shetani akatoa ijaza. Ambia soma Ayatul Kursi. Ambia Ayatul Kursi, akamwambia hii ukisoma haji tena mtu hapo. Akitokea mtu yote na itakuwa kuna hifadhi nzuri.
Akaenda siku ya pili, akasema siku ya kwanza akamwambia Mtume sallam, siku ya pili akamwambia atakuja tena huyo. Mara ya kwanza alipofanya kaenda kwa Mtume akamwambia sasa, eh bwana, jana mmemkamata mtu hivi hivi hivi, anaambia huyo shetani huyo. Akaanza hakumwambia kama shetani, akamwambia atakuja tena huyo. Kaenda tena mara pili, akamwambia atakuja tena mara tatu, akamwambia kwamba leo kaja amemshika, akanambia bwana haji tena, na akanipa hii sura hii nisome aya hii. Akasema sadaka, akamwambia sadaka wa huwa kadhubun, sadaqan sadaqa wa huwa kadhubun, maana kweli alikwambia kuhusu hii aya, lakini wa huwa kadhubun, kadhubun ni ismu balagha, lakini yeye ni muongo mno, msimwamini. Hii aliyosema leo hii ni kweli, lakini yeye ni muongo mno, usikubali maneno yake mengine. Kwa hivyo shetani anaingia majumbani. Imamu Nawawi alifunga milango kote kwao na madirisha, tumesema hapa Ramadhani kwanza, funga milango kimya usiku, wazee wake na ndugu zake wamelala, yeye anasoma Qur'an. Mara anashtuka kaingia mtu anakuja kumwambia, mbona unasoma kwa sauti bwana, uone watu wamepumzika wamelala, teremsha sauti. Akashangaa mtu katokea wapi? Mimi hapa nyumbani ajua milango imefungwa, madirisha yamefungwa. Akatazama kwanza, alipomwambia punguza sauti, yeye akapandisha sauti Imam Nawawi. Akapandisha sauti ya juu, akasema no, nitafedheka. Akatoka mbio. Toka mbio Imam Nawawi sasa akafanya wasiwasi, akahamoni. Akasema huyu mtu kapitia wapi? Hebu niangalie sasa. Akazunguka nyumba nzima ile. Kaona milango iko vile vile imefungwa, madirisha yamefungwa. Anasema nikajua kwamba yule ni shetani. Kwa hivyo tuelewe, mashetani wanaingia majumbani, hatuwezi kufunga milango yote na madirisha. Shetani anaingia. Funga mlango asiingie mwizi tu basi. Lakini sio shetani. Shetani ataingia. Sasa asiingie shetani tufanye nini? Tusome vile visomo tulioambiwa vile. Soma Ayatul Kursi haingii ndani ya nyumba shetani. Soma Qul Falaq, Qul Nasi, ziko na aya tushapita nyuma huko, imeeleza sana. Haingii ndani ya nyumba. Bali na majirani hasa hasogei kwa majirani. Kwa hivyo shetani bwana akapewa nafasi kubwa. Ikiwa Mtume sana anasema inna shaitana yajri ibn adama majra dami, shetani anampitia mwanadamu katika mapitio ya damu ile, kwenye mishipa ya damu. Atashindwa kuingia pahala kwenye nini bwana, kwenye mlango, kwenye madirisha, kwenye nyumba hivi, atapita tu. Hata ikiwa umekaza kati ya CD, katia kila kitu vizuri mwenyewe, labda ndio na maesi yako, basi kitu nje, ataingia humo. Ataingia hapo kulipotokea hewa ya asili, ataingia. Ataingia ndani. Si inavuta hewa kutoka nje. Sasa atatoka, ataingia hapo shetani. Kwa hivyo kiumbe huyu bwana ana shari kubwa. Hivi vyombo hivi vilivyotengenezwa sasa hivi vya kuangalia mwezi, hivi vyombo vya kuangalia mwezi hivi, shetani anaweza kaingia ndani kule akajifanya al-hilal. Wakatizama watu, wakatizama, wakatizama, wakasema mwezi huu hapo tumeona ndio. Kumbe kakaa kwenye ile glass. Watu wakatangaza mwezi umeandama, kumbe mwezi haukuandama. Alafu akapiga makofi, tumewapata leo. Chombo kimefanya kazi, chombo chetu tuliotengeneza. Anaweza kaingia na chombo akasema, akajifanya mwezi, wakauona huu ni mwezi ndio. Ikawa sasa chombo cha Unguja kimeona mwezi, cha Dar es Salaam hakijaona, cha Kenya hakijaona. Au mwezi muonekana kwa chombo cha Kenya, vya Tanzania huko havijaona vitu, havijaona mwezi. Babu ma yaqulu idha nazala manzilan. Haya pia ni mlango wa kusema mtu akishuka pahala kwenye manzili, pahala anaposhukia mwenyewe, sawa, ndani ya khema, ndani ya nyumba, sawa. Naam. Rawaina, tumepokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi ya Imam Muslim, wa Muwatta Malik, na Muwatta kitabu cha Imam Malik, wa kitabi Tirmidhi, na kitabu cha Imam Tirmidhi, wa ghairi, na vitabu vinginevyo vya watunzi hawa rahimahumullah. An Khawla binti Hakim radhiyallahu anha, inatokana na Khawla mtoto wa Hakim, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hali yakuwa anasema, man nazala manzilan, yeyote aliyeshuka katika manzil, thumma qala a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Man nazala manzilan, aliyeshuka katika mashukio yote, thumma qala, kisha akasema a'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda na maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yametimia maneno kama hayo, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ambazo Mwenyezi Mungu ameumba. Min sharri ma khalaq, kutokana na shari ambazo Mwenyezi Mungu ameumba. Lam yadhurruhu shay'un, hakitomdhuru yeye kitu, hatta yartahila min manzili dhalika, mpaka aondoke katika manzili ile aliyoshukia pale. Nisema ukishuka pale ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, kinga kubwa hii. Naam, kwa sababu pahala unaposhuka pengine kuna shari ya mashaitani, kuna shari za wanyama wanaotambaa na vidududu vile, kuna shari za wanyama ambao wanyama kali. Kwa hivyo ukishashuka na dozi hii ni kinga kubwa hii, basi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Maneno ya Mtume sasa mpaka muondoke, utakuwa umo ndani ya hifadhi, utaepushwa na shari lake sehemu hiyo. Naam. Na kalimati llahi ni kitu gani? Maneno gani yalikusudiwa? Al-Qur'an, amesema ay Al-Qur'an. Wa maana tamamiha, aliposema bi kalimati llahi tammati, wa maana tamamiha alla yadkhulaha naqsun, kwamba hajaingia ndani ya maneno hayo upungufu, wala aibun, wala aibu. Kama yadkhulu kalam an-nas, kama ilivyoingia aibu na upungufu katika maneno ya watu. Unaweza kusema maneno mara kana inakuwa pungufu maneno yake, au akawa na aibu akasema maneno hata hastahili kusema mtu kama huyo, ikawa aibu kwake. Qila, pamesema naf'uha, kunufaisha kwake, wa shifauha, na kupoza kwake, min kulli ma yutaawadhu min, kila ambacho hulindiwa na kitu kama cha Qur'ani, ai bisharti qabiliya almahalli wa sihhati niyya wa husni i'tiqadi, kwa sharti ya kukubaliana na pale pahala na kusii kwa nia yake mtu iwe nzuri, wa husni i'tiqadi, na kwa itikadi nzuri. Naam. Waqala al-Baihaqi amesema samaha tammatan, Mwenyezi Mungu kaita hii Qur'ani maneno yake, Mtume sallam kaita maneno haya tamma, li'annahu la yajuzu an yakuna min kalami aibun, haijuzu katika maneno Mwenyezi Mungu kuwa na aibu au naqsun au pungufu, kama yakunu fi kalami al-adamina, kama inavyokuwa katika maneno ya wanadamu. Maneno ya wanadamu yana upungufu, yana aibu. Hata wanatunga mashairi utambua mashairi yana aibu, pengine karudia maneno lile lile alilotaja karudia tena, unajua wenyewe mashwara. Qala, na akasema yeye pia huyo al-Imam Baihaqi rahimahullah, qad balaghani, asema balaghani, pia imenifikia anna Ahmad, kwamba Imam Ahmad ibn Hanbali kana yastadillu bihi, alikuwa anatolea dalili kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ametimia. Kana yastadillu bihi, alikuwa akitolea dalili ala anna al-Qur'ana, kwamba Qur'ani laysa bimakhluqin, Qur'ani haikuumbwa kwa sababu hayana mapungufu. Sisi sote tumeumbwa binadamu, sina pungufu, mkamilifu Mwenyezi Mungu peke yake. Alipokuwa yeye ni mkamilifu, basi na Qur'ani ni maneno yake, hayana mapungufu kabisa, wala hayakuumbwa. Wala akisema mtu basi hiyo si hoja kwamba hakuumbwa, kwamba yanayo hayana mapungufu lakini yameumbwa. Kwa nini basi vingine vikawa vina mapungufu viloumbwa, binadamu akawa na mapungufu? Faidatun, anasema hii ni faida. Nuqila au naqala al-Qurtubi, amepokea Imam al-Qurtubi rahimahullah fi tafsiri, katika tafsiri yake, Fi surati Wasafati fi qawli ta'ala salamun ala nuhin fil alamin, katika neno hili salamun ala nuhin fil alamin. Qala Said ibn al-Musayyib rahimahullah, amesema huyu, balaghani, imenifikia habari mimi, annahu man qala hina yumsi salamun ala nuhin fil alamin, mwenye kusema maneno haya wakati anachwewa anaingiliwa na jioni, lam taldahuhu aqrabu, lam taldahuhu aqrabun, hatodungwa atoumwa na nge. Na alhamdulillah imo Dawidu Latif ya Imam Haddadi, salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzi muhsinin innahu min ibadina mu'minin, alafu a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Ndani ya Widu Latif imo hii salamun ala nuhin fil alamin. Kisoma asubuhi utadungwa na nge asubuhi mpaka jioni, kisoma jioni utadungwa na nge jioni mpaka kesho asubuhi. Hizo ndo dozi. Dhakarahu Abu Amri ibn Abd al-Barri fi Tamhid, katika kitabu hicho rahimahullah. Tayib, warawaina fi sunani Abi Daud, tumepokea katika sunna ya Imam Abi Daud wa ghairi na wengineo rahimahumullah, an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, inatokana sana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, idha safara, anaposafiri, fa aqbala al-layl, usiku kakabili ukaingia, qala, usema ya ardu rabbi wa rabbuka Allah, a'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki wa sharri ma khuliqa fiki wa sharri ma yadibu alayki, a'udhu bika min asadin wa aswada wa min alhayyati wal aqrabi wa min sakini albaladi wa min walidi wa ma walad. Qala al-Khattabi qawluhu sakinu albaladi humul jinnu alladhina hum sukanu al-ard. Naam, maneno haya akisema Mtume sallam kwamba kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, idha safara, pindi akisafiri, fa aqbala al-layl, usiku kaingia ukaja, qala, usema maneno haya, ya ardhu rabbi wa rabbuka Allah wa rabbuki Allah, e ardhi we, bwana wangu na bwana wako ni Allah. A'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, min sharriki, na shari yako wewe ardhi, wa sharri ma fiki, na shari viliomo ndani yako, wa sharri ma khulika fiki, na shari iliyoumbwa kwako, wa sharri ma yadibu alaiki, na shari ya kile ambacho kinatikisika kwako juu yako, kila kinachotikisika juu yako katika hii ardhi, najilinda na shari hiyo. A'udhu bika min asadi wa aswada, najilinda kwako wewe Mwenyezi Mungu kutokana na simba wa aswada. Aswada tafasiruhu, naam, tafasiru nafikiri ndani. Wal aswadu ash-shakhsu, al-aswadi ni mtu, fa kullu shakhsin yusamma aswad. Ash-shakhsu huwa ash-shakhsu, na kila mmoja na tafsiri yake. Haya, wa min alhayyati, najilinda kwako kutokana na nyoka, wala aqrabi, na nge, wa min sakini albaladi, najilinda kwako na hawa wakazi wa mji hawa, wa mji nilioshukia mimi hapa na majini hao, wa min walidin, na kutokana na mzazi, wa ma waladi, na kile ambacho alozaa. Qala al-Khattabi, amesema Khattabi, qawluhu sakinu albaladi humul jinnu, nao ni majini, alladhina, ambao hum sukanu al-ardhi, wao ndo wakazi wa ardhini, walbaladi, na hii baladi, min al-ardhi, ni katika ardhi. Ma kana, ni sehemu ambayo ilikuwa mawa alhayawani, ni pahala pa mashukio ya wanyama. Wa in lam yakun fihi bina'un wa manazilu, hata hapo pahala pakiwa hakuna majengo wala hakuna nyumba za watu, Manazil, mashukio ya watu. Qala, na amesema wayahtamilu, na kuna ihtimal, huyo Khattabi anasema rahimahullah, kuna ihtimali kwamba inapelekea an yakuna almuradu bilwalidi, aliposema wa min walidi, walid nani? Ibilisi, ni Ibilisi huyo. Wama walad, yani shayatini, ni mashaitani wale aliowazaa. Hadha kalamu al-Khattabi, haya ni maneno huyo al-Khattabi. Wal aswad, aswad ni nani? Ash-shakhsu, wa kullu shakhsin yusamma aswad, sema kullu shakhsin. Na hizi dhikri akizileta Mtume akiingia wakati wa magharibi, saa yuko katika safari, saa yuko pahala katulia, akiingia magharibi anajilinda na dua kama hizi. Naam. Na Mtume sallam sehemu kama hizo inaonyesha kwamba alikuwa anatumia dua kama hizi pamoja, yawezekana wapo wanyama hao au hakuna, na kama wapo ndio kajilinda yeye, na kama wapo anafundisha kwamba mtu akiingia magharibi atumie dua kama hizi, huenda akakutana na moja katika shari hizi. Tayeb, nafikiri tufikie hapo hapo, tutakuja kuondokea kesho babu mayaqulu idha rajaa min safarihi. Hapo, wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.